Sheria kuanza kwa kwenda kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, na utakuwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa kushuhudia mchezo mzuri kabisa, mchezo wa Mwembe Makumbi 13 kwa uzuri kabisa. Hii leo ukiwa ni mchezo mwingine, raundi ya 13 kwa uzuri kabisa. So hii leo ukiwa ni mchezo mwingine, raundi ya 13 kwa uzuri kabisa. So hii leo ukiwa ni mchezo mwingine, raundi ya 13 kwa uzuri kabisa. Utasikia kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Amana hapa Unguja, Zanzibar. Tayari hawa waliovalia uzi wa bluu ni Umoja wa Mbuzini, wakati Mwembe Makumbi wao wakiwa wamevaa uzi mwekundu. Mwamuzi wakati akiwa yuko vizuri kwa ajili ya kuanza mchezo, na utaratibu wa kawaida kabisa ni kusogea na kukaa kwa ajili ya kusabahiana kwa timu zote mbili. Utaratibu wa kawaida kabisa kupeana habari mbili tatu na kusalimiana, kujua nini ambacho kitakuwaje na vitu namna ambavyo vitakuwa.
Wa 13 na at least nao kufika katika ile alama 27. Game tayari.
Kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, ukiwa unatufuatilia kupitia TV3 kwa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia unatufuatilia kwa uzuri kabisa kupitia Coconut FM 101.9. Mwembe Makumbi dhidi ya Umoja wa Mbuzini, mchezo ukiwa umeanza. Mali sasa iko kwa Deogratias Poteli wa kikosi cha Umoja wa Mbuzini. Mali haya jaribu kuicheza sasa Umoja wa Mbuzini. Tazama wapi wa kucheza mpira, amechagua kucheza mpira juu juu. Shambulizi hilo anasukuma, haya ameupitia mpira vyema kabisa Ambrose. Mali bado anayo Ambrose, cheza katika nafasi, haya jaribu kucheza mpira, ameshindwa kucontrol vyema Zeyun Omari Alfaruk, nyota ambaye hii leo pana nafasi ya kuanza kipacha na Arnold Gaspar Mwingira ambaye amekuwa na wakati mzuri katika kikosi cha Umoja wa Mbuzini. Atafanya nini? Ni swala kusubiri na kuona.
Yes, mabao 11 kwa Arnold Gaspar. Umoja Mbuzini wana mtu muhimu sana ambaye anaweza akawapa machaguo muda wote na akafanya jambo. Hata kuanza, unaona game wameanza kwa kasi sana, wakihitaji haraka haraka hizi 15 za mwanzo dakika wawe tayari kibindoni, wana mtaji wa at least hata goli moja ama hata goli mbili kama wanawezekana kufanya hivyo. Wameanza kwa kasi kweli kweli.
Haya, mali anayo sasa Rashid Omar Kombo, cheza na Hamisi Faki Maliki upande wa pili sasa Hadid Mbaraka Shaban, piga pasi ndani ile kwake Hamza Hamisi Salum Kheri, amepita nayo Khalid Mbaruku Shaban na kwenda kwa kasi kweli kweli. Khalid napindua mali ile, yeye jaribu kutazama wapi atacheza mpira, amerejesha kwake Hamisi Faki Maliki, cheza na pacha wake Rashid Omar Kombo, amechagua zaidi kucheza kwake Frank Kirenge, napita vizuri katikati yao, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi na mpira utapigwa kuelekea katika kikosi cha Mwembe Makumbi. Na faida hii watapewa Umoja wa Mbuzini. Analalama kweli kweli Frank Emmanuel Kirenge akiwa analalamika kwamba amepata maumivu. Haya, mpira wa kutenga, Juma Othman Manga amechagua kucheza mpira juu juu, ondoshwa, lakini umekwenda kwake mlinda lango Omar Abdallah Saleh. Ameuanza chini haraka haraka, sasa sogeza kwake Abdurhamid Ramadhani Juma na upitie na guu lake la kushoto, mrejeshwa mpira nyuma ule wajaribu kucheza sasa walinzi. Boli linachezwa kuanzia Juvenel huko, watu wanacheza mpira kwa vijana wadogo kabisa na kuwa katika mazingira mazuri ya soka. Haya, Hamisi Faki Maliki amekwenda kucheza mpira, umefika kwake sasa Frank Emmanuel Kirenge, ucheza mpira juu juu, control ya kwanza nzuri, ameipokea vyema kabisa na ucheza mpira sasa Arnold Gaspar Mwingira upande wa pili, cross imechongwa kumtafuta nyota Abdul Mohamed Amros, wachukua sasa Omar Saleh, cheza mpira amejikuta akiutoa nje haraka haraka sasa anaucheza, ameuchukua Juma Othman Manga katikati, cheza mpira katika nafasi, amekwenda kufuata Omar Abdallah Saleh. Haya, bado tena mchezo unaendelea, pigwa kwenye nafasi tena na ukimbilia sasa Hamisi Faki Maliki, chukua mpira ule, cheza sana mlinzi Deogratias Poteli Mbabedi, yule ni Rashid Omar Kombo yule, mali anayo yeye, anaita nani wa kumpa, amuone Khalidi Baraka wala amuone mtu yoyote, amechagua kucheza mpira juu juu, control vyema sasa Us Haji Juma, cheza na mlinzi wake na golikipa wake Omar.
Omar amechagua kucheza sasa na Abdulhamid Ramadhani Juma. Cheza cross kwenye nafasi, ameuondosha Kirenge. Bado tena ipo kwenye eneo ambalo si zuri sana kwa upande wa Umoja wa Mbuzini. Haya, ameupitia mpira Abdul Mohamed Ambrose. Safari nyingine imeanzishwa hiyo, wenyewe wanaita safari na muziki. Na kwenda kwa kasi, amechukua mpira tena, bado anao Hamisi Juma Faki. Cheza upande wa pili, amenyang'anywa mali. Haya, amechukua sasa Mwembe Makumbi City. Mali hiyo jaribu kuwa nayo, anajaribu kuchekecha sasa njiani, mpira ule, makofi yanasikika kuashiria kuwa pasi nzuri. Salim Hamisi Salim, pigwa pasi tena, rejeshwa mpira nyuma kutafuta njia nyingine. Haya, cheza sasa Abdulhamid Ramadhani, cross imepigwa ndani, Deogratias Foteli amefikia vyema kabisa na kuchukua. Haya, umehamishwa mpira juu juu, cheza kwa kichwa, umefika kwake kwa uzuri kabisa na ukimbilia sasa. Haya, Arnold Gaspar mwingine ameupiga kumtafuta Ambrose, cheza na kuondoa Munir Abdi Shafi.
Wanafanya kazi Mwembe Makumbi kuhakikisha goli lao linakuwa salama katika kipindi hiki ambapo wanashambuliwa kama nyuki na Umoja Mbuzini. Tuone hiyo tena.
Rushwa mpira sasa, cheza cross ndani katika nafasi, amekwenda kucheza mshambuliaji yule, ni mpira megongana wachezaji wawili. Abdulhamid Ramadhani yuko chini akiwa amepata maumivu ya kichwa. Mwamuzi naye haraka haraka sasa naita watu, bila shaka maumivu yamekuwa makubwa na amepata maumivu. Kombo amesogezewa tena yeye boli nalo, yeye option ya kupiga mipira ya juu ama pasi fupi. Haya, cheza tena, bado tena mali anayo Hamisi Faki Maliki, Khalidi Shaban, chonga cross ndani, weka katika deep freezer, safi kabisa, imekaa bado tena, chonga tena kwenye eneo zuri, anaokimbilia mpira sasa. Frank Kirenge umefika vyema, ameupokea, jaribu kuchekecha sana guu lake la kushoto, weka napita nao Ambrose, vipi atapata nafasi, lakini amekataliwa. Suleiman Hamadi Hamisi akiuondosha mpira katika hatari. Nafahamu ushapu aliokuwa nao Abdul Mohamed Ambrose, na ajaribu kuingia kuonyesha namna ambavyo anaweza kutoa msaada kwenye namna ya ulinzi. Haya, pigwa pasi juu juu ile, na ukimbilia mpira sasa Shafi, ondoshwa mpira nje. Haraka haraka tena wameanza boli lile, rushwa mpira na ukimbilia Hamis, acha maumivu tu kwa mtu. Haya, wako wachache Mwembe Makumbi kujaribu kucheza wenyewe. Haya, ameupitia mpira vyema kabisa Emmanuel Daniel Mazengo, setup nzuri ile katika eneo zuri, ameweka chini. Oh! Mwamuzi anasema ni nje.
Nyepesi ile, nyepesi ile.
Mwamuzi anasema ni nje ya 18. Madhambi sawa, lakini ni nje ya 18. Wakati wengi walikuwa wameshaamini kwamba amefanyiwa ndani ya 18, lakini mwamuzi anasema hapana, ni nje ya 18. Si eneo baya sana.
Ndio ambacho anakitaka Mwembe Makumbi, sit back, afu unaangalia ukipata nafasi unaingia kama vile ambavyo wenyewe wanaingia. Wanatulia nyuma, pata nafasi moja tu nzuri kabisa. Na ukiangalia si nje kama nje yenyewe, lakini katika mazingira yale ambayo uliona alianza kushikwa huku lakini ameenda kudondokea ndani. Ni nafasi nzuri sana ambayo hata hapo ambapo mpira umewekwa, kama kuna wapigaji wazuri wazuri wale, basi ni nafasi nyingine. Nakumbuka Baraka wa Unguja. Yes, Abdi Kasim Babi.
Abdi Kasim Babi, moja kati ya nyota tayari kweli kweli katika kikosi. Haya, mali imetengwa vizuri.
Alivyokaa tu huyu bwana mdogo unaona kabisa.
Frank Isa Gambo, bila shaka yeye ndiye atakayekwenda kupiga mpira huo. Boli ama gozi la ng'ombe hilo hapo limekaa vyema kabisa. Wacha Gambo, weka mpira huo, amekwenda kucheza Deogratias Mbabedi. Shuti la moja kwa moja akipiga Salim Hamisi Salum. Kama si umaridadi wa mlinda lango Deogratias Poteli, tulikuwa tunazungumza mengine hapa. Moja kati ya matukio muhimu basi ni pamoja na mipira ya kutenga. Haya ni matukio muhimu mno uwanjani. Haya, mpira wa kona sasa huo ameupata Mwembe Makumbi. Tengeneza vyema sasa, bila shaka ni kuangalia kama anaweza kunufaika. Haya, imechongwa kona ndani katika nafasi, lakini imekuwa ndogo ndogo ile, muondoshwa bado upo katika hatari. Cheza tena Mwembe Makumbi, ameupokea vyema sasa, kama anapiga hivi, amemkataa mtu, chukua mali Omar Abdallah Saleh, cheza sasa na Hamis, msogeza mali kwake Shafi.
Haya, imewekwa sasa kwenye eneo zuri, ameupokea.
Matumizi ya nguvu Shafi yuko chini, lakini mali iko sehemu salama. Wanakwenda sasa kwa kasi, mali anayo yeye, amefanikiwa. Gambo chekecha mpira, ameamua kupiga pasi ndani. Haya, makosa ya kuondosha mpira. Salum pindua kwenye eneo zuri. Oh, mpira umekwenda gol!
Hivyo
Bonge moja la bao, bonge moja la goli. Ahmed Mohamed Mondo amekwenda kufunga goli zuri kweli kweli. Mondo akipiga kama kilivyo kimondo, namna ambavyo kinashuka ndivyo ambavyo ameachia shuti kali kweli kweli. Nyota Ahmed Mahmud Mondo amemwacha Deogratias Poteli Babedi, haelewi kile cha kufanya. Tazama namna ambavyo ilikuwa shambulizi litengenezwa vizuri kabisa, akutana na mpira akautengeneza vyema, kazi ya kufika katika matukio kwa wakati. Mpira wa kurusha sasa, Salim ameupoteza, amechukua mali sasa. Khalid weka cross ndani, Khalid katika nafasi, chezo amefunga Arnold Gaspar Mwingira amekutana na mpira vizuri, anasema ni mimi tena, ndio sahihi yake ya kushangilia. Arnold Gaspar Mwingira alikutana na cross nzuri kweli kweli ya Khalid Shaban, akatega kichwa chake vizuri mno, akautumbukiza mpira katika nyavu. Arnold Gaspar Mwingira, mmoja kati ya washambuliaji hatari katika michuano hii ya ligi daraja la kwanza. Tazama namna ambavyo ilikuwa cross ikipigwa mbali kabisa, Arnold Gaspar Mwingira akaunganisha vyema mpira ule, amepishana nao Omar Abdallah Saleh, na sasa uzani uko sawasawa 1-1
Umoja Mbuzini wamesabu dakika ya 45 ya mchezo, goli lilifungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 11 Arnold Gaspar Mwingira.
kuna zile dakika ambazo unaona kabisa umakini unapungua kwa kuona kwamba kazi umemaliza. Ndicho ambacho kinawakuta Mwembe Makumbi. Wameona kabisa kazi wamekwisha imaliza, na Umoja Mbuzini walichokifanya wao sio kipiga pa.
ili katika mchezo wa hii leo. Kumbuka ni mchezo wa 13, bao la 12, tafsiri yake anapata walau bao katika kila mchezo. Ametumia vyema nafasi, ni yule yule nyota Ahmed Mahmud Mondo, ni yeye tena. Swala la kupiga mashuti kwake ni kawaida mno. Aliukuta mpira akauweka katika pakacha ukakaa vyema, akaweka mkwaju, umemshinda Deogratias Poteli Mbabedi, na moja kwa moja anaandika bao la pili, na bao la pili kwa upande wake, lakini pia bao la pili kwa upande wa Mwembe Makumbi City.
Dakika 48 ya mchezo,
Mpaka sasa tunasema ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Nimezungumza hapa kuhusiana na Ahmed Mahmud Mondo kwa jinsi alivyokuwa anacheza
Tazama namna ambavyo alikuwa alikutana na mpira akauweka vizuri kabisa, kwanza katika kifua. Tazama picha za marejeo zikiwa zinakuonyesha mpira ambao uliokolewa, akautengeneza vyema kabisa vile vile ulivyokuja.
mbele ya wachezaji wanne.
Aliweka shuti mbele ya wachezaji wanne na nyavu, namna ambavyo zimeupokea mpira unaweza ukasema ndio kazi yake. Kazi yake ni kupokea mpira, sio kuvua nyavu hizi ambazo ziko katika uwanja wa Amani hii leo. Aliyofanikiwa kuandika bao ni Mwembe Makumbi, akiwa amefanya kazi nzuri. Mwembe Makumbi fanya kazi nzuri. Haya, na ukimbilia mpira sasa amefanikiwa. Salim anayo mali, Salim ni yeye, amepiga pasi sasa njiani katika nafasi. Oh! Milihani nahodha Madi, Milihani nahodha Madi ameweka kamba ya tatu yenye maumivu mno. Pasi zilikuwa mbili tu takriban katika boksi la mpinzani, wakicheza setup nzuri kweli kweli.
dakika 50 ya mchezo, mabao nyingine tena imefungwa na goli la tatu lilifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 17
Tazama namna ambavyo ilikuwa, alikuwa ni Mondo akiweka setup nzuri mno, amekutana nayo Milhan nahodha Mandi na akatumbukiza bao zuri, bao Mandi, bao biriani.
Melhan Nahodha Madi.
Upewe nini tena sehemu kama ile? Upewe nini? Ahmed Mahmud anatengeneza pasi moja nzuri sana kwa Milhan ambaye ameonekana kama amesahaulika hivi. Nimekwambia katika mfumo huu wa moja kumsimamisha kule mbele, Milhan amekuwa kama anabanwa na wachezaji wa Umoja Mbuzini. Kipindi cha pili wameingia kwa kushambulia wote, ni kama 4-3-3 wakiwa wanaenda huku na
Amechukua sasa Rashid Omar Kombo, amechagua kuweka mpira juu juu katika nafasi. Ambrose ameweka setup, bado tena katika eneo zuri. Oh! Amepachika bao, ni yeye tena Arnold Gaspar Mwingira amepachika bao. Arnold Gaspar Mwingira akikutana na setup nzuri. Mpira wa kwanza ulipigwa na nyota Abdul Mohamed Ambrose, lakini akashindwa kucontrol vyema mpira ule. Vuai Hamisi naye akausogeza sasa kwake Arnold Gaspar Mwingira. Arnold Gaspar Mwingira anaandika bao la pili.
Umoja Mbuzini wanaandikisha goli la pili lilifungwa na nyingine tena na Arnold Gaspar Mwingira aliyevalia jezi nambari 18.
Tazama namna ambavyo ilikuwa. Ambrose aliusogeza mpira kwake Vuai Hamisi, akauacha kwake Arnold Gaspar Mwingira. Bao zuri kweli kweli, wako katika harakati za kuweka uzani sawa sawa.
faida ya kuwa na wachezaji wengi ndani ya boksi, alivyoukosa Gaspar ikawa imekwenda ikamkuta mchezaji mwingine, kwa sababu ukiangalia hapa alivyopoteza tu pale ilikuwa tayari imekwisha. Kama ingekuwa kuna mchezaji wa Umoja Mbuzini wa Mwembe Makumbi karibu angeweza kutoa ule mpira, ungekuwa hata wa kurusha ukona angetoa hivyo, lakini kwa sababu ya idadi kwa nyingi pale ya wachezaji, alivyoukosa mchezaji wa kwanza, wa pili amekwenda hivyo. Tumetabiri hii mechi inamalizika kwa mabao mengi sana, na mpaka sasa mabao matano yamekwisha ingia kimiani, huku mawili huku matatu. Sijui game itamalizikaje, lakini hii pia imewapa nguvu Umoja Mbuzini ya kuona kama wanaweza wakamaliza game 3-3.
Lolote linawezekana chini ya jua.
Shadrack Nsajigwa
Ama Shadrack Nsajigwa. Haya, umetolewa mpira ule.
Na wako pungufu mpaka sasa hivi. Mchezaji anagangwa yule. Aliyetoka ni beki yule Abdulhamid Ramazan Juma.
Imebaki dakika moja, imebaki sekunde tu kadhaa. Tamatika kwa mchezo, cha tuone nini ambacho atavuna Umoja wa Mbuzini. Aondosha mpira ule, bado tena upo. Ameamua tu kuhamia katika lango la Mwembe Makumbi City. Ni mpira wa kurusha tena na mabadiliko. Ni mabadiliko yanafanyika na haraka haraka, wameshafanya mabadiliko kikosi cha Mwembe Makumbi City.
Anarusha kama mbuyu twite.
Amerusha mpira sasa, bado tena kwenye eneo la hatari, lakini bado ondoshwa haya katika nafasi na oh! Amini usiamini, lolote linawezekana katika soka. Chochote kile ukitaka katika soka unaweza kukipata. Ni sawa tu, ni swala tu la muda, ni swala la kutamani na kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Ndicho ambacho amekifanya Umoja wa Mbuzi. Tazama namna ambavyo ilikuwa, aliutumbukiza mpira moja kwa moja na ukakwama katika wavu. Kazi nzuri akiwa ameifanya. Wow, what a chance! Namna ambavyo amekwenda kuitumia vyema kabisa nafasi ile na amefanikiwa kuandika bao la tatu.